Tunasema unasalimia mtu amekufa.
Ngoje, Subiri. Nini maana salamu alaika?
Tunasema tumie salamu.
Jibu swali, Mpe huyo.
Utajuaje mtu amekufa salamu?
Chukua maiki mwalimu, chukua maiki mwalimu. Mpe huyu maiki huku kando. Huyu huku mwisho. Waislamu takbir. Sasa ingia mwingine hapo.
Mimi naenda kazi jamani.
Usipeane maiki mwalimu. Usipeane maiki. Usipeane maiki. Usimpe maiki. Waislamu takbir. Takbir. Ameelewa hajaelewa? Ameelewa, anashika njia anaenda. Mpe huyu mwingine maiki huku kando. Usimpe, usimpe. Mpe huyu mwingine huku mwisho. Ingia hapo.
Ala nasali. Ala nasalia Muhammad. Ala nasali Muhammad.
Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Hakadha. Swali lako.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Kwa Allah. We are not supposed to go to worship anybody except Allah. Sasa kuna watu wanaabudu Yesu. Mpatie Yusufu mic sasa. Joseph, sisi tunaabudu Allah. Allah is our worshipper. Yeye ndiyo yeye ndiye ngoja, yeye ndiye ametuumba sisi, tunamwabudu yeye. So we worship Allah alone. But you Christians, you don't worship Allah. Am I right? You don't worship Allah, you worship Jesus.
Ni maoni yako.
Am I right?
Umesema hivi, haujui, you don't understand Mungu ni nani kwa Biblia.
Yes. Ngoja.
Umesema hivi.
Nasema hivi, kwani jana juzi tulikuwa na pastor mwingine hapa akasema Yesu ni Mungu. Sio mimi nasemanga Yesu ni Mungu jamani. Nani? Ni nyinyi. So you believe Jesus as your God. So you worship him. Am I right or wrong?
Nakwambia ungetulia uniulize what do Christians understand about God?
Wadile ya pili.
Alafu nikujibu Wakristo wanaamini Mungu ni nani. Don't tell us that, usiseme mambo unafikiria.
40 badana.
Mambo unafikiria sio imani yangu.
Belo ati adiga waa you are a liar, kwa sababu ukiulizwa na Muislamu marka adigu weydiinaya waa diidinte, lakini markaa tagtid Ciise waa Ilaah, Ciise waa Ilaah Allah.
Ore andika af Somali fiano ria.
Yani nikimuuliza anakataa because I ask you now you are dodging the question. Lakini wewe unasema kwa roho yako Ciise waa Ilaah, Yesu ni Mungu, anakataa udiidaya, lakini ya Ciise waa Ilaah qalbigiisa kushegaya. Yani unakataa hapa nikikuuliza swali, lakini wewe ndio utakuja tu. Ngojeni Waislamu sikie, wacheni sasa nakataa, si ndio? Lakini kidogo tu dakika 5, ngojeni dakika ngapi? 5 daqiiqo u dhiiba, Ciise waa Ilaah u dhiibi doonaa. Hata waa diidaa samaha, asiga u dhiibi doonaa. Sasa Joseph unasema ya kwamba ni mimi ndio nimesema, ni maoni yangu, si ndio?
Nakwambia you don't understand the concept of Christianity about God. You don't understand. But unataka kufundisha hao watu kwa barabara about something that yourself you cannot comprehend.
Okay, tell me. Okay, I don't understand. Okay, me, I'm not a Christian. I don't understand what you worship. I don't understand your faith. So can you teach me your faith? Whom do you worship? Because me, as a Muslim, I worship Allah. Allah is my creator. I worship Allah. So tell us, because we don't understand your faith, whom do you worship, you as a Christian?
Now, as a Christian naabudu nani?
Sawa, af Ingiriisi aan garanaynin ma u malaysaa?
Mathayo 4, nisomee Mathayo 4:10.
Waxaan u malaynaya inaan af Ingiriisi aan garanaynin.
Mathayo 4:10.
Sawa. Aha.
Kitabu cha Mathayo 4:10 inasema, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
4:10. Nisome. Go away Satan. Imeandikwaje? Ehe. Allahu Akbar. Ehe.
Hapo kuna Allahu Akbar.
Si maana yake.
Nakwambia wakati unachukua mambo ya Uislamu unachanganya na ya Biblia, you get confused.
Ehe.
Yesu anasemaje?
Anasema it is written, you shall worship the Lord your God and him only shall you serve.
How many gods?
Only one God.
In which book?
Bible.
So wewe ukidanganya hawa watu, you see, wewe unadanganya watu na akili zako. We have our book.
Haje.
This is what represents my faith.
Nimedanganya nini? Hebu niambie kitu gani nimedanganya?
Ngoja, this is my faith.
Yes.
Tunaabudu Mungu ngapi?
Moja.
Kwa jina la
Sasa ndio mimi nataka kujua sababu sijui Mungu mnaabudu nani?
kuja ya pili. Let us go to the second one.
Ngoja.
Now tunaabudu Mungu mmoja, number one.
Joseph, umesema mimi nadanganya?
Tuone jamani, mimi nadanganya, si ndio? Mimi nadanganya. Nauliza hivi, kama wewe ni Mkristo huko hapa, uwe witness, inua mkono juu. Mkristo, kama wewe ni Mkristo hapa, anasema mimi nadanganya. Mkristo. Je, Wakristo waseme Yesu ni Mungu?
Nitakufundisha hiyo.
Ngoja kidogo, wewe unasema mimi nadanganya.
Usijali hiyo, I will teach you that.
Uhulaye bena shebdaliu. Hadi wahalada Isa abudina, na Isa ma abudina kulaha. Hebu kuja kidogo brother, wewe ni Mkristo. Kuja tu, simama tu hapo. Usiogope, kuja kidogo.
Achana huyo akae.
Wewe umesema mimi nadanganya.
Niko hapa, I will teach you that.
Kaja.
Wewe kaa hapo nitakufundisha imani ya Kristo ni nini.
Mimi sijadanganya kwa sababu wakati mnaimbaga hivi kwa kanisani, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu. Nimedanganya?
Sasa ungeuliza, ngoja, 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 ngoja.
Nimedanganya? Wajili ya siri. Haya.
Ungeuliza, sasa kwa nini tuseme unastahili kuabudiwa Yesu?
Ndio nauliza.
Tunaabudu Mungu ngapi? Mmoja. Sasa huyo Mungu mmoja wa Galatia 1:15.
Msomee. Leo kataa. Anakataa ati wanasema waabudu Yesu, lakini maandiko shaka laudima.
Oh. Asante, asante.
Atatoa andiko tu akija pale.
Na anasema tusome John chapter 1 ambayo inasema hivi:
Msomee. Yaani Yusufu leo anakataa hadharani ati waabudu Yesu. Unasikia ustadhi? Abbas. Ati waabudu Yesu.
Namsikia.
Anakataa hadharani kabisa. Na juzi hapa alikuwa anasema Yesu ni Mungu, ndio?
Hapo mwanzo kulikuwa na neno,
Ngoja kidogo, gabdhaha maxay rabaan? Qof muslimid rabaan miyaa? Labda nataka kusilimisha mtu, ndio?
naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu,
Naye neno and the word?
naye neno alikuwa Mungu.
Sasa hiyo ni Kiswahili gani?
Unasikia? Hiyo ndio imani ya Biblia.
Hiyo ndio imani ya Biblia.
Hapo mwanzo, ngoja si mimi naongea.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Haya, ni wewe ongea.
Si ni Biblia.
Haya.
Biblia inatufundisha hapo mwanzo kulikuwa na neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu.
Haya kidogo.
14 nasema hivi.
Nataka Kiswahili tu.
Wala utaongea.
Kuja brother, kuja kidogo. Kiswahili tu. Ngoja.
Naye neno alikuwa, ngoja kwanza.
Nataka unifundishe. Kidogo tu nataka unifundishe Sheikh, kuja hapa huyu.
Sasa unaweza tumia Mungu kufundisha hao watu.
Nataka unifundishe. Kuna dada anataka kusema kidogo.
Unaweza tumia oh, sawa.
Sawa, kuna dada anataka kusema. Mpatie tu mic. Nataka unifundishe tu kidogo hapa. Akae tu, tutamsilimisha kidogo hata wahida. Hapo mwanzo mpatie mic Yusufu, wewe ndio ndio andiko. Hapo mwanzo tuseme mfano tu kulikuwako neno.
Aha.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Aha.
Naye neno alikuwa Mungu. How many are they?
How many are they? Wacha nifundishe. Mfano, wacha na mimi nitumie mfano. Wacha nitumie mfano. Mkristo yuko hapa.
Si ndio hii nimeonyesha.
Ngoja, wacha nitumie mfano Mkristo. Mkristo yuko hapa?
La ilaha.
Aje hapa. Ngoja nikwambie, unaitwa nani?
Silimisha kwanza. Achana huyu.
Joshua. Niseme hapo mwanzo kulikuwa na Joshua. Si unaona Joshua? Huyu Joshua alikuwa na roho. Na huyu Joshua ni mwili na Joshua ni nafsi.
Alikuwa kwa.
Wewe unaona ngapi?
Umebadilisha andiko. Inasema alikuwa kwa.
That is our theology. Yako ni wrong. Wewe unafikiria mawazo yako.
Haya.
Huyu ni Joshua ngapi?
Kaa pale.
Joshua mmoja.
No, not the Bible.
Ana mwili, ana nafsi, ana roho.
That is according to your understanding.
Ngapi? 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 That is our theology.
The Bible does not say that.
Wewe unafikiria vitu hakuna? Mtu mmoja, watu wangapi?
Haya, the Bible says, kaa chini basi.
Watatu. That is our faith. Ile yako ni wrong.
The Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God.
Yako ni wrong. Yako ni wrong.
What do you understand in English? With God. The Word was with God.
Wewe ngoja. Ngoja. Hapo kulikuwa na Abdulrazak. Na Abdulrazak alikuwa na nafsi. Si wewe uko na nafsi?
Tulieni Waislamu naelewa.
Nasema si wewe uko na nafsi?
Ndio.
Abdulrazak alikuwa na nini? Na nini? Na nafsi. Sasa wewe na Abdulrazak, wewe Abdulrazak mwili na nafsi mko wangapi?
Brother,
Haya, mpe hiyo mic.
Wewe unaweza kuwa na akili timamu useme mlikuwa wawili.
Haya, mpe mic.
huyu atakukoroga, silimisha ule kwanza.
Ndio hivyo. Anaitwa Yusufu. Lazima abishane. Lazima Yusufu abishane. Basi Sheikh tulia. Kwa hivyo Yusufu kawaida yake lazima abishane. Hata pinga Biblia tu. Patie hiyo mic. Patie hiyo mic. Waislamu simtulie. Si nimeona. Tulieni kidogo. Tulieni jamani. Tulieni. Nyinyi hata mjamleta na huyo mama amemleta. Wewe tulia. Tulieni. Sasa mimi naona wakati mimi nimeona yule mama nikauliza, kwa hivyo amekwambia wewe umeniambia nimesikia. Dada, habari yako?
Nzuri.
Habari yako dada?
Nzuri.
Salama sana. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Neume Faith. Neume Faith.
Ya Auma Fei.
Faith.
Auma. Hebu rudia, umesema Auma nani?
Neumbe Faith.
Oh, ni Ume Fei. Oh, sio Auma. Ni Ume Fei.
Eh.
Ni Ume Fei. Fei ni imani. Fei. Sasa dada Fei, unashiriki kanisa gani?
Catholic.
Ya Catholic, ile ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Sasa umeamua unataka kusilimu ama
Kuwa Muislamu.
Unataka kuwa Muislamu. Very good. Kuna mtu amekulazimisha kuja Muislamu, amekwambia wewe ndio uwe kuwa Muislamu, nitakupea kazi ama iko?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe umeamua. Kwa hivyo haujaidiwa kitu yote, si ndio? Namna hiyo. Sasa ndio naambia hawa wengine watulie, watulie, kwa sababu Mungu ndio anaongoza mtu kwa hidayah. Unajua, wama kana linafsin an tu'mina illa biidhnillah. Sio mimi wala si wewe Sheikh wala si nani. Ni Mungu tu. Mungu ndio anamleta mtu anakuwa Muislamu. Sasa dada Faith, kukuwa Muislamu ni maneno mangapi tu? Unatamka shahada maneno mawili tu. Hiyo inaitwa shahada. Unaona? Shahada katika kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo utarudia nyuma yangu kwa sababu uelewi yale mimi nasema, wewe utarudia. Sawa sawa?
Sawa.
Haya, utarudia kwa Kiarabu alafu utarudia kwa Kiswahili. Sawa sawa? Sema bismi
Bismi Lahi Rahmani Rahim.
Lahi Rahmani Rahim Ashhadu
Ashhadu an la ilaha
an la ilaha illa
illa
lahu
lahu
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Sema naamini kwa moyo wangu
Naamini kwa moyo wangu
na kusema kwa ulimi wangu,
na kusema kwa ulimi wangu,
naamini ya kwamba
naamini ya kwamba
hapana mola
hapana mola
apasaye
apasaye
kuabudiwa
kuabudiwa
kwa haki
kwa haki ila
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu
Mwenyezi Mungu mmoja tu
ambaye ni Allah.
ambaye ni Allah.
Sema naamini kwa moyo wangu
Naamini kwa moyo wangu
na kusema kwa ulimi wangu,
na kusema kwa ulimi wangu, ninaamini ya kwamba Muhammad,
ninaamini ya kwamba Muhammad ni mtume. Muhammad, naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ambaye ni Isa
naamini ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ambaye ni Isa
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtume wa Mwenyezi Mungu.
Huyu Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu
Huyu Yesu sio Mungu, maana siye mwana wa Mungu
wala sio mwana wa Mungu,
wala siye mwana wa Mungu, ila
ila ni mtume
ni mtume
kama mitume wengine.
kama mitume wengine.
Nimeamini na nimekubali, na kuanzia sasa
Nimeamini na nimekubali, na kuanzia sasa
mimi ni Muislamu.
mimi ni Muislamu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu,
niongoze na unifishe katika Uislamu.
niongoze na unifishe katika Uislamu.
Kwa hivyo, kwa hiyo maneno machache umekuwa Muislamu. Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Sasa wewe umekuwa dada yetu katika Uislamu, umeingia katika Uislamu. Sawa sawa? Waislamu wote ni mandugu. Sawa sawa?
Sawa.
Sasa hiyo jina umesema unaitwa Faith, si ndio? Faith hiyo tutawapatia Makatoliki, hiyo ni jina ya Makatoliki. Sasa hapo kwa sababu umekuwa Muislamu, tena umevaa, unaona tayari, yaani umetoka tu hafadhi, umetoka nyumbani kama wewe tayari tu unakuja kusilimu. Sawa sawa? Umeleta na hiyo dada eh? Sawa sawa. Kwa hivyo kabla nataka nikwambie kwamba Uislamu ni kusoma, sio kutoa tu shahada ama kuvaa tu hiyo hijab peke yake. Uislamu ni kusoma, kujua Uislamu katika kusoma. Kwa hivyo kuna mwalimu tuko naye hapa na yuko madrasa. Kwa hivyo wewe utaongea na dada hiyo, mnakaa na yeye, utamweleza kama uko tayari kusoma, na wakati ambao utapata nafasi basi utaandikiwa. Muandikie tafadhali, chukua jina yake na namba, ndio wakati atakuwa na nafasi aje, akipiga simu aje, mwalimu akupeleka kwa madrasa, basi utaonyesha madrasa. Unaona? Usiende kwanza, usiende mpaka uandikiwe hapo. Sasa dada yetu ungependa jina gani ya Kiislamu?
Hadija.
Hadija, umeshachagua. Takbir! Takbir! Hadija, jina mzuri kabisa. Jina mzuri, karibu katika Uislamu.
Hebu muandikie ustadhi pale, uchukue contact zake, kwa sababu kuna mwalimu ambaye anafundisha watu ambaye muslimu maalum baa diyaar loo dhigay dadka soo muslima la baraa, madrasa la geynaya, madrasa la geynaya, waa la baraa. Qofka muslimu haddaa haysta adiga oo diinta lama rabo, keen adiga madrasa anaka geynaynaa, keen adiga waxa laga rabo maya, adiga iska keen, madrasa baa la geynaya bas, waxa adiga laga rabo ma laha. Dad badan waa ina weydiiyaan, sheekh, qof haya oo soo muslim rabaa ya ma muslim soo muslim rabaa, hadduu soo muslim, hadduu wiil muslimin keena la muslimin, hadduu muslimiin saadina oo leedahay waa muslimiin, laakiin meesha diinta ku baran maaha, ma qabo, waa muslim, way shaqeeyaa, dukaan ku shaqeeyaa, laakiin waxa u yaqaan mana salaad ma yaqaan, maxaa u sugaysa intaasoo dhan? Qof waa muslimiin waa iska dhaaftay miya? Shaqeeya aad muslim hataa iska shaqeey maatid, inaa lilaahi shahaada u qabto, waxaa tiri muslim baa tahay, iska shaqeey, salaada ma barays, wax ma barays, bas adiga chance u haynin macallimiinta u keen, macallin baa jira meesha, macallin ayaa loo qori inay dadka baro. Marka adiga qofka shaqa u dhibaysaa, salaad baaba aakhiro ku qabsan doono, aakhiro ku qabsan doono, adaa muslimisa, laakiin diinta muu sheegin. Walaalayaal, diinta kulligeen mas'uul baa naga saaran. Qofka hadduu muslimana ina magac loo bixiyo iska dhaaf maaha, ma kala yaqaan xalaal iyo xaraam, ma kala yaqaan. Hadduu khamro cabir jiri, adigu muu sheegin khamro inay xalaal tahay, laakiin madrasada loo sheegaya khamro xalaal saas maaha, madrasada looga sheegaya. Laakiin adigu waa muslim si waxaad tiri way muslamu, sasa way afanya kazi, aad tiri inna lillahi, iska shaqeey baa tiri, muslim baa tahay, khamradiisa isku wataa laga yaabo, muu sheegin, waa qalad, dambiga adaa iskale, dambiga adaa xambaaraysa, soo saas maaha, waa khatar. Qofka haddaa haysa oo muslimiin oo diinta la barin, keen adigi madrasaa laga haddaa keen waysan, bas anaka waa kuu sheegin, adiga dusha saaranaysa, adiga xambaarsan. Sidaas ma. Kwa hivyo dada yetu andikiwe, hebu ondokeni hiyo roli isonge. Haddaa keen waysa bas, hadda anaka maxaa hadda anaka maxaa adigaad muslimisin shaqa u dhibdile bas, waqtiga muslimna adiga inuu diinta uu baro, adiga waqtigaa siis waa inuu ku shaqeeyale bas. Muslim baa tahay tiri, magaca u bixisay, bas salaad ma yaqaan, ma tukane, adigana shaqal kuma lihid, sharkiisa way haddaan tukanayna leeda, sharkiisa aniga aniga u shaqeynaa leeda, waa khatar, khatara ku jirta. Haddii saas ku dhinto adiga dembigiisa adaa xambaaraysa. Marka keen qofka walaa dad badan baa dhahanba ya, dad badan baa leeyahay, sheekh salaamu calaykum, adigu waa ku aqaana dadka muxaadaro meesha dadka muslimisan, wiilka muu jeedaa dukaan ku tusaya, wiilka waa muslim, gorma muslimi? 3 bil kor, 3 bil kor muslimi, laakiin waxaa rabaa ina meel ku baro 3 bilood maxaa sugaysaa? Waa muslimisi, shaqada u dhibtay 3 bilood oo muslimiin, qofku mar hore uu muslimi, laakiin salaad ma yaqaan, wayse hata ma yaqaan, waa shaqeeyla bas, adiga inuu ku shaqeeyla waa adiga, laakiin salaadii waxas ma baro.
Huyo haujui.
Wewe utaniambia
Unaamini Mungu aliumba kwa neno?
Mungu ameumba kila kitu kwa neno lake, hiyo sikatai.
So hili neno ambalo linaumba lina uhusiano gani na Mungu?
Ngoja kidogo. Wewe umesema Mungu ni neno, tena Mungu anaumba kwa neno. Unaona, you are confusing yourself.
Ndio kwambia tulia, tulia, tulia.
You are confusing yourself.
Hili neno ambalo linaumba, hili neno ambalo lina nguvu ya kuumba, lina uhusiano gani na Mungu?
Mpa mic. Ukimuuliza mimi nakujibu tu kwa Biblia. Mwalimu, Mwanzo, the book of Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was without form and void, and darkness was upon the face of the waters.
Mwanzo.
And God said, let there be light. God said, yani alisema neno, let there be light. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Soma andiko.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Mimi nasoma Biblia kwa kichwa, utanifundisha Biblia.
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu,
Ilikuwa tupu kabisa, hakuna kitu, ndio.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio.
Roho ya Mungu ya Mungu
Roho ya nani? Na huyo anasema Mungu ni roho. Kumbe kuna roho ya nani?
ya Mungu
Kwa hivyo roho imeumbwa na Mungu. Endelea.
ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndio.
Mungu akasema,
Mungu akasema, mpe mic. Kwa hivyo Mungu alifanya nini?
Katika hii aya umetoa kuna Mungu, si kweli?
Mungu alifanya nini?
Nasema hapa si kuna Mungu.
Usiruke.
Hapo mwanzo Mungu aliumba.
Mimi nimetoa andiko, ngoja.
Ngoja, si kuna Mungu?
Yusufu, usiruke andiko yangu mimi.
Siruki.
Hiyo ni ujanja. Mimi nimetoa andiko, msikize.
Basi eleza.
Mungu akasema hiyo.
Mungu akasema kuwe nuru, kukawa nuru.
Very good. Very good. Kwa hivyo Mungu anasema kuwa na inafanya nini?
Mungu anasema kuwe nuru na kuna nini?
Inakuwa.
Sasa wacha nikueleze kidogo.
Very good. Ngoja usinieleze.
Oh, sawa, endelea.
Mimi nimetoa andiko.
Endelea.
Umeniuliza kama Mungu aliumba kwa neno lake, si ndio?
Aha.
Hiyo ni imani ya Kiislamu. Hata Waislamu wanaamini. Waislamu wanasema hivi, innama ana amru innama, hebu sema 36:82. Unajua saa zingine mpe huyo.
Innama amruhu idha arada shay'an.
Innama amruhu idha arada shay'an. Sura Yasin. Hebu soma aya 82.
Sasa tulia mwanangu.
Innama amruhu
Hapa umesoma hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mpe asome kwanza aya. Mpe asome aya, usiruke.
Ngoja, sitazungumza tu sasa, tuongee na wewe.
Nasema aje?
Sasa kelele ya nini?
Wewe umeniuliza.
Si tulie tu tuongee, mtu mmoja angee kwa mpito. Mimi naongea, wewe unaongea.
Yusufu,
Sasa tunapiga kelele.
wewe unang'ang'ania mic, ngoja kidogo.
Tulia. Hapa kuna Mungu.
Ngoja kidogo kabla hujaongea, ngoja.
Sasa kwa nini nisijieleze?
Unaanza kuhepa kwa sababu hoja ilikuwa hivi.
Nana naye. Hakuna.
Hoja ngoja.
Si wache nieleze.
Kabla hujaeleza lazima unielewe swali langu. Swali langu sio kama Mungu aliumba kwa neno. Mimi swali langu nilikuwa nataka kujua, je, nyinyi wa Kristo, do you worship Jesus or not?
Ndio wewe ndio umetoa hii aya. Genesis 1:1. Wewe ndio umetoa. Inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hakuna mtu anakataa Mungu hakuumba mbingu na nchi isipokuwa hapo mwanzo, isipokuwa Muislamu ambaye anatufundisha Mungu aliumba kalamu mwanzo.
Yes.
Na ngoja, tulia wewe, tulia hapo.
Ngoja. Yusufu, mbona umeanza mambo yako? Umeanza mambo yako. Mimi sijauliza, nasema aje, tulia kwanza.
Mambo yangu namna gani? Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, Biblia. Lakini kitu ya kwanza ala kuumba ni kalamu.
Joseph, tulia. Haya, tulia.
Kataza watu usema ni uongo.
Najua unaongea sana, ngoja tulia kwanza.
Ya pili.
Tulia kwanza. Mimi sitaki vile unaenda, siendagi hivyo. Mimi siendagi hivyo. Sijakuuliza kama Mungu aliumba kalamu wala nini. Wewe nimekuuliza, ngoja kidogo.
Sasa siwache nijieleze nimalize, hata wewe pia ujieleze.
Ngoja, hapana.
Mtu anaongea nusu unamsimamisha, alafu hajajieleza.
Kujieleza, ngoja kidogo. Chukua mic msomaji.
Sasa si ngoja kwanza, wacha nijieleze. Let me finish what I'm saying.
Hiyo no.
Alafu sasa unapinga nini? How can you give a microphone and then shut my mouth?
Napinga hivi.
Kwa nini unipatie mic na unifunge mdomo?
I'm saying because what you are saying is out of context.
Tulia, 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 tulia.
You are out of context.
Wewe ndio umetoa hii aya ya Biblia.
Ngoja kidogo.
Don't give me mic and shut my mouth. Hii ni imani ya Biblia na wewe ndio umesoma hii aya.
Yes. Sasa sikiliza.
Tulia nikufundishe hii aya.
Kidogo.
Si tulie tu.
Kabla hujanifundisha.
Sasa wewe unatoa aya na unabishana.
Yosef.
Shut up. Wewe nyamaza nifundishe hii aya. Wewe ndio umeitoa. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza lilitulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu. Hapa kuna Mungu, kuna roho wa Mungu. Sehemu ya tatu Mungu akasema kuna neno la Mungu. Kuna Mungu ambaye ana roho wake ambaye ni wa milele, ambaye ana neno lake la milele. Na huyu Mungu ambaye ana roho wake wa milele na neno lake la milele, ambaye neno la Mungu halikuumbwa wala roho ya Mungu hakuumbwa. Maandiko yanatuambia hivi katika Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yosef. Mtama.
Kwa hivyo maandiko sasa unanyang'anya sijieleza.
Sababu ile kitu naongea, sijauliza hivyo mic.
Sasa why do you bring kwa nini unaleta hii hapa? Kwa nini unaleta kwa barabara?
Kwa sababu sijauliza, chukua mic.
You don't want to learn. You want to cheat people. You don't want to learn.
Wewe Yusufu, wewe ni chizi wallahi. Mimi sijakuuliza hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Mimi nimeuliza you Joseph as a Christian, do you worship Jesus or not? Amejibu. Hiyo ndio nimemuuliza, ukanitolea John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Kwa hivyo unamaanisha Yesu ni Mungu hapo, na alikuwa amekataa Waislamu. Nimewaambiaje Waislamu? Si alikataa Yesu sio Mungu? Kwa hivyo umetoa John haya, ngoja, nani ni shahidi hapa? Alisema sisi Yesu ni Mungu. Alisema hapa, wewe ndio unasema, wewe Abdulrazak wewe ni muongo. Sisi hatuabudu Yesu. Hata msomaji alisema hivyo ama hakusema?
I am here. You don't understand Christian theology.
Msomaji chukua
You cannot teach us Christian theology. Wewe unanifunza Ukristo.
chukua mic wa nika la adhi ma. Mwalimu, wacha tumalize, turudi kwa mpangilio kidogo. 36:82 Qur'an, ile aya nimetoa. Umeuliza kama sisi tunaamini Mungu aliumba kwa neno. Unaruka swali. Hiyo nikakwambia sisi tunazo Waislamu tunaamini. Lakini je, do you worship Jesus? My question is very simple. Yes or no? Unatoa Yohana 1:1. Soma andiko ya mwalimu tumalizie.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Hakika amri yake anapotaka chochote kile kitokee ni kukiambia tu kuwa, basi mara huwa.
Naam, Qur'ani inasema inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu anapolitaka jambo uliambia kuwa na inafanya nini?
Kwa hivyo wewe uliuliza hiyo, nikakwambia hata kwa Waislamu tunaamini hivyo, lakini umeapa swali, nimeuliza nyinyi wa Kristo, je, Yesu mnamwabudu ama hamumwabudu? Hiyo ndio nimeuliza. Kwa hivyo, kwa sababu unaanza kupiga kelele, unabishana, wacha nirudi kwa mwenyekiti, kwa sababu hapo bado tuko na ma program mingi sana. Wacha nirudi kwa mwenyekiti, alafu aendelee inshallah taala. Swali lilikuwa rahisi, unaabudu Yesu ama unaabudu Yesu? Lakini wewe unaanza kupiga kelele, Yesu ni neno, Yesu sijui nani. Yusuf, salamu alaykum.
Haya. Nimefurahi kidogo. Nisikia Abdulrazak anaambia Yusufu wewe ni chizi. Kwa hivyo wacha tutunyamazie hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam baad. Fikiri muhadhara unaendelea vizuri. Na Yusufu unaona amechukua muda mrefu, unaona hivi vile hivi vile. Hamna haja ya kukaa na kuzunguka na kuzungushana kwa jambo ambalo halieleweki. Sasa nataka kuchukua swali la pili, na hii swali hebu mpatie kwanza Yusufu. Yusufu, uko na swali la pili?
Hata sikuwa nimeuliza swali.
Uko umeulize muda yote nusu saa.
Huyu Abdulrazak alikuja
Sasa wewe naye unaanza ama basi pia Jose.
nasema ngoja niulize langu, naenda mimi hata naenda.
Uliza.
Abdulrazak amekuja na maswali yake hapa. Mimi ningependa nisomewe Qur'ani 33:56.
Yeye hivyo yanaenda hivyo. 33:56.
33:56. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Alafu Waislamu kidogo naona hii gari ilikuwa imetuzuia na pale tusifunge sana uwanja na hapa pia tuache nafasi kidogo. Maanake uwanja ikiwa ndogo na hii pia inakuwa congested zaidi na uwanja ni kubwa. Haraka haraka.
Hakika Mwenyezi Mungu anateremshia rehma mtume na malaika wake wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya. Basi enyi Waislamu mliopata neema hii ya kufundishwa haya na mtume, msalieni mtume, muombeeni rehma na muombeeni amani. 56 tunasoma Nasr Khamis
Baruani.
Barwani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii, enyi mlioamini, msalieni na mumsalimu kwa salamu.
Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia nabii. Nanyi mlioamini Waislamu mnaambiwa mumsalie nabii na pia mumsalimu kwa salamu. Maswali yangu ni mawili mafupi na mimi niondoke. Jambo la kwanza ningependa kujua Allah anasaliaje Muhammad na anasali nani? Sehemu ya pili ningependa kujua Allah anasali vipi? Alafu sehemu ya pili ningependa kujua mnaambiwa msalimie Muhammad na Muhammad alikufa, mnasalimiaje Muhammad?
Haya, maswali mawili kwa Qur'ani 33:56. Kwanza, Allah anaswali vipi? Pili, Waislamu namsalimiaje Muhammad na Muhammad kafa? Sawa. Kwa hiyo mimi sitaingia sana. Acha nikuletee dawa yako hapa, iko kiboko yako. Ule anakuwekanga pale nitakana ukae. Sheikh wetu Amiri Abu Saadia, nakukaribisha tafadhali. Udili na huyu Yusufu kwa hii maswali yake ambaye anauliza katika Qur'ani. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Soma hiyo aya.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Anataka tusome baruani. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia nabii, enyi mlioamini, msalieni na mumsalimu kwa salamu.
Naam. Naam. Naam.
Eka swali lako vizuri Yusufu.
Allah na malaika zake wanamsalia nabii, wanasalia Muhammad.
No. No. No.
Swali langu la sehemu ya kwanza ni Allah na malaika wanasalia Muhammad.
No.
Allah anasali vipi?
Tayeb.
Ya pili, na inasema enyi mliamini msalieni na msalimu kwa salamu.
No. No.
Muhammad alikufa mwaka wa 632 AD usiku saa 2, siku ya ngapi?
No. No.
Sasa wewe ambaye wewe na wacha tusiende siku, unajua
Naulizia siku ya ngapi? Haya.
wewe unasalimiaje Muhammad na Muhammad alikufa?
Aha. Hiyo ndio swali ama tuanzie wa mwanzo? Allah anasali vipi?
Anzia popote.
Tayib. Mwanzo kabisa unahitajika uelewe maana ya sala, kwa sababu ile swali umelijenga, nataka utuambie nini maana ya sala, alafu tuingie vizuri.
Hili swali liko na sehemu mbili.
Ndio.
Sehemu ya kwanza inasema msalie nani? Hakika Mwenyezi Mungu na malaika zake wanamsalia nabii. Enyi mliamini msalieni.
No.
So Waislamu si wanasali? So unaweza chukua mfano ya Waislamu wanasali. Waislamu wanasali vipi? Alafu sasa wewe uniambie Allah naye anasali vipi?
Sawa, sija kuuliza watu wanaswali vipi, nimekuuliza unajua maana ya neno hili, neno as-sala, nini maana yake? Wewe mwanzo tuweke wazi.
Ambayo unaweza ifasiri kwa Kiswahili kuwa sala, si ni sawa? Kwa Biblia tunaambiwa salini hivi Baba yetu uliye mbinguni, hiyo ni ya Biblia. Lakini hii
Sijauliza hivyo. Yesu, angalia, mi kama nazungumza, naomba unisikize unielewe nauliza nini. Kabla tutafute swala ya Allah kwa Muhammad, nini maana ya neno sala?
sala ni nauni. Sali ni kitendo, sawa sawa. Sasa kitendo sali, sala ni nauni. Sali ni kitendo. Sasa hii kitendo cha kusali ndio huwe unafanya sala, kinafanywaje? Waislamu wanasimama, wanaweka mikono chini, wanarukuu, wanasujudu.
Kama hujaelewa swali sema sijaelewa.
Hiyo inasema wanasali.
Sawa? Nini maana ya hili neno sala?
Nini?
Sijakuuliza sala ni nini. Nini maana ya neno sala? Hilo neno sio neno la Kikikuyu, sio la Kidigo, sio la Kizungu. Neno sala maana yake nini?
Sala ni neno la Kiswahili, nimekwambia ni nomino. Sawa sawa. Lakini kuna neno la vitendo ambalo linatokana na hiyo neno sala. Kwa sababu sala ni nomino ambayo inaashiria vitendo. Kitendo kipi? Kitendo ambacho mtu anasimama, anarukuu, anasujudu. Inaitwa sala.
So maana yake ni nini?
Inamaanisha inaitwa sala.
Maana yake ni nini?
Nani? Maana yake kubwa ni maana yake ni ibada. Sasa mimi nataka
Maana ya sala ni nini?
sala ni sehemu ya ibada.
Ni sehemu ya ibada ama ni ibada?
Ibada ni mambo mengi. Zaka ni ibada, kuhiji ni ibada, sala ni sehemu ya ibada. Kwa mimi nauliza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasali, anasalia Muhammad.
Aiwa. No. Ndio. Ndio.
Sasa Allah anasali vipi?
Angalia, umekuja vizuri, umekuja vizuri. Sala ni sehemu ya ibada, sawa? Sawa.
Aha.
Na ibada ni nini?
Ibada. Ibada ni matendo ambayo yanafanywa kuadhimisha. Unaweza kuwa unamwadhimisha mtu aliye mkubwa kuliko wewe au Mwenyezi Mungu. Sasa hapa ndio naona, wacha nitumie kwa muktadha wa dini, kuadhimisha Mwenyezi Mungu. Na sasa naona hapa Mwenyezi Mungu anasali, anaadhimisha nani?
Okay.
Anasalia Muhammad.
Sasa turudi kwenye hilo neno ibada.
Turudi kwa hii aya.
Turudi kwenye hilo neno ibada.
Turudi kwa hii aya.
Subiri, subiri, tunarudi kwa aya. Neno ibada ni kufundisha. Naona utanipeleka huku urudi huku. Neno ibada wanasema wenye kutawala hilo neno ambao nyinyi hamna.
Ibada.
Hilo neno ibada nyinyi hamna.
Naam.
Wenye kutawala hilo neno wasema ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ni neno, ni jina ambalo limekusanya kila kitu ambacho Mungu anakipenda na anaridhika nacho. Tunaelewana vizuri?
Aha.
Kwa hiyo ikiwa kila kitu ambacho Mungu anakipenda na anaridhika nacho, ina maana hicho kitu ni haki afanyiwe nani?
Haki afanyiwe Mungu.
Haki afanyiwe Mungu. Sawa?
Tunakubaliana.
Sasa kuna haki ambazo wewe ukifanya umfanyie Mungu, Mungu afanyeje?
Sasa Mungu hapa umesema acha nikusikie.
Wakati wewe umefanya hiyo ibada, subiri, wakati Mungu amefanya hiyo, wewe umefanya hiyo ibada kumfanyia Mungu, Je, kuna haki Mungu akulipe ama sikulipe?
Mimi nikifanya ibada namwadhimisha Mungu, lakini Mungu akifanya ibada anasalia Muhammad anaadhimisha nani?
Subiri, subiri. Nielewe chenye na kuhoji. Wakati umefanya hiyo ibada, sawa? Ambayo ndiyo sala. Tunafanyia vizuri.
Na
Umemfanyia nani?
mwalimu, hiyo naielewa ndugu yangu, naielewa, nafanyia Mungu, nimerudia mara Mungu.
Wewe jibu swali. Unamfanyia nani? Unamfanyia nani? Mungu, sawa? Ukishamfanyia ibada Mungu, haki ya Mungu akufanyeje?
Sasa Mungu naye nikimfanyia,
Yeye umemfanyia, kuna kitu inahitajika aregeshe kutoka kwako, ni nini?
sasa Mungu nikimfanyia ibada, Mungu nikimfanyia ibada akiridhika na hiyo ibada anaweza ikubali akanibariki.
Ndio.
Lakini sasa akanibariki.
Naam.
Sawa sawa. Sasa kama Mungu ananibariki, lakini hapa naona Mungu ndiye anasali na kusali ni ibada.
Aiyo. Bas.
Sasa Mungu anasali vipi?
Bas. Sasa sikiza. Sasa sikiza. Hapo uliposema kwamba Mungu ukishamuomba anakubariki. Kubariki ni ibada, sio ibada?
Hapa anasali.
Subiri.
Neno bariki
Subiri. Baraka ni ibada, sio ibada?
hata Kiarabu inasema baraka na sali.
Subiri. Baraka, baraka sio.
Neno baraka na sali maneno mawili ya Kiarabu tofauti.
Wewe,
So ukiweka baraka mahali ya sali,
ndio maana nikakuuliza nini maana ya sala, ukasema imekusanya maneno mengi yenye kumaanisha nini?
maana nini?
Yenye kumaanisha nini?
Nisema maana ya neno, maana ya ibada, ibada imesema maneno mengi
Subiri. Angalia Yusufu, nisikize. Sawa? Umeniambia ibada ni neno ambalo limekusanya mambo mengi, hata zaka pia ni nini?
mengi. Kusali,
Jibu swali. Umesema hata swala ni nini?
nimesema hata sala ni ibada.
Ni ibada.
Naam.
Sawa?
Aha.
Swali langu, baraka. Baraka ni jambo jema, si jambo jema?
Sasa baraka ngoja.
Baraka ni subiri, subiri swali langu. Baraka ni jambo jema, si jema?
Ustadhi sikia.
Jibu swali.
Sasa nijibu kitakielewa.
Jibu swali. Mimi nataka ukinai, kwa sababu angalia, ningeenda direct ningekwambia swala ya Mungu kwa mja wake ni kumkubalia na kumbariki.
Ustadhi sikia. Atulia mwalimu.
Subiri.
Sasa
Mimi nataka kupeleka kulingana na akili yako.
usichemke, ongea
Nikija moja kwa moja, swala ya Mungu kwa mja wake ni kumbariki na kumkubalia mema yake. Tunaelewana vizuri?
tutulia.
Tunaelewana vizuri?
Hata wache mimi
Kwa sababu hata swala ya watu kumswalia Muhammad sio swala ya kufunga takbir, Allahu akbar na kurukuu, sio hiyo. Ndio maana nakutaka kupeleka kulingana na akili yako. Akili yako inasema ibada, baraka ni jambo jema au si jema?
mwalimu sikia.
Jibu swali. Jibu swali, jibu swali.
Ngoja usinisikize.
Wewe unajibu hapo na watu tusonge mbele.
Ngoja. Baraka.
Hapo hapo utoki.
Ngoja, kusali ni kitendo. Baraka si kitendo. Baraka ni ukiambia mtu sali, ukisema sali, mtu anafanya nini?
Sijasema kusali, nimesema sala. Subiri.
Allahu Akbar. Baraka ni kitendo gani? Sasa Allah anasali, Allah habariki, Allah anasali.
Keti keti hapo, keti hapo, keti hapo, keti hapo.
Sasa wewe niambie anasali vipi? Anasali vipi?
Subiri, kaa hapo, kaa hapo usikize swali langu nalo kuuliza.
Sijauliza anabariki vipi?
Umeniambia baraka, umeniambia Mungu akishamswalia anakubali, anafanyaje?
Hapa Qur'an inasema
Rudi tena kwenye swali, rudi tena
Allah anamsalia Allah na malaika wanamsalia nani? Mtume.
hapo, utoki
Sasa kama Allah anasali vipi na anasali nani?
hapo, utoki.
Sasa sitoshi na wewe unatoka.
Subiri, subiri, mimi nimekupeleka kulingana na akili yako, uelewe kitu gani ambacho tuna argue.
Umepata support.
Nimeelewa vizuri? Nimekuambia swala ya Mungu kwa mja wake ni kumkubalia na kumbariki.
So Allah lakini Allah anasali.
Ndio hiyo, kwa sababu neno sala ni lugha.
Allah anasalia hawa. Ngoja, Allah anasalia hawa.
Subiri, neno sala lina tafsiri nyingi katika lugha ya Kiarabu. Kuna sala bi maana dua, maombi. Tunaelewana vizuri?
Sala.
Kila matendo.
Aha.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na masahaba zake, aliulizwa tumejua namna gani ya kumsalia nani? Sawa, hapo utoki. Aliulizwa na masahaba zake, tumejua namna ya kumsalia Mwenyezi Mungu na kukusalimia wewe.
Sitoki.
Wasema subiri, subiri, subiri.
Unatoa mwalimu. Tutulie tu.
Mtume akajibu, hebu chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki.
Siongei.
Subiri, na ndio namfafanulia, turudi kwenye neno baraka. Tunafahamiana? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma hiyo aya aliulizwa na masahaba zake, tumejua namna gani ya kukusalimia? Je, ni namna gani ya kukusalia? Mtume hakuambia masahaba semeni Allahu akbar na kurukuu na kusujudu. Aliwaambia kulu, semeni Allahumma salli ala Muhammad. Hiyo ni dua na ndiyo sala, na Mungu akikubali ni baraka.
Na sala ya Mungu kwa mja wake kwa Muhammad ni kumkubalia na kumbariki. Ndiyo maana mpe maiki
Mwalimu, wewe umesoma lugha ya Kiarabu, unafahamu hivi kwamba kuna neno sala katika Kiarabu?
ambalo maana yake ni nini?
Ngoja ngoja, kuna neno baraka, baraka katika lugha ya Kiarabu. Wewe ukiambia mtu baraka, nataka kubariki huyu jamaa, unasema nataka kusali. Nataka kubariki huyu mtu, nasema wewe nataka nikubariki na hii simu yangu. Sasa namwambia nataka kusali.
Kwani baraka, nimekuuliza swali neno baraka.
Nakwambia tufundishe vitu zinaeleweka.
Subiri Yusuf,
Tuzungumzie sala, wachana na baraka. Baraka is a different word.
Sasa rudi, mpe huyo.
Baraka is a different
Haya, mpe huyo. Rudi kwa andiko.
Kwenye maelezo hapa inasema hivi, kwa kusema kama hivi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad.
Unaona? Kama sawa, ndio.
Mpaka mwisho yake,
Endelea. Kisha endelea wabarik, ambao bado inarudi kwa maana nini?
wabarik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Na bariki ni matendo, na matendo anayofanya Mungu kumfanyia nani? Muhammad, kumbariki na kumkubalia. Nini mbaya?
Yeye anasema ati baraka ni upepo.
Alihumma sali ala, ngoja sikiza.
Huyu vipi?
Si ndio hii hapa niko nayo.
Angalia hapo, unashindana bure.
Alihumma sali ala Muhammadin wa ala ali. Sasa Muhammad ala, ngoja ngoja ngoja.
Wewe hakuna wa Allah. Hebu angalia vizuri, soma vizuri. Kama hujui soma, mpe huyo asome.
Ngoja ngoja. Sasa
Usiboronge, mpe huyo asome. Hiyo hiyo, mpe huyo asome.
hata wewe Kiarabu unaweza kuelewa.
Mpe huyo asome, mpe huyo asome.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Twende pole pole mwalimu. Anza nukta baada ya nukta. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala
Maana yake, subiri kidogo mwalimu nimtafsirie. Mwenyezi Mungu mbariki nani?
Muhammad.
Msalie, sio mbariki. Msalie. Msalie kama vile ilivyo na
Nini? Ndio maana nikakuuliza nini maana ya swala.
bariki.
Baraka, baraka ni matendo, na wewe inakuja kwa maana ya swala.
Ngoja, hata kwa hii inasema, kwa hii inasema hivi, iko hapa.
Wewe vipi? Mpe huyo.
Wabaraka ala Muhammadin, bariki Muhammad.
Aya, mpe huyo. Mpe huyo, mpe huyo asome.
Salie Muhammad, bariki Muhammad.
Mpe huyo asome.
Allah anasali vipi? Wacha mambo ya ukora.
Mpe huyo asome.
Allah anasali hii baraka iko hapa.
Sasa nataka uniambie swali langu.
Allah hapa kuna sala, kuna baraka.
Subiri kidogo. Sasa nataka uniambie baraka neno la Kiswahili ama neno la Kiarabu?
Ukifasiri
Subiri, jibu swali. Hili neno baraka neno la Kiswahili ama la Kiarabu?
Kiswahili na Kiarabu, ni Kiswahili na Kiarabu,
Ambalo likitoka kwenye Kiarabu linamaanisha nini Kiswahili?
ni neno la Kiswahili na Kiarabu.
Linamaanisha nini Kiswahili?
Hapa kuna mambo mawili. Kwa hii hata hii nasoma. Hapa kuna sali, hapa kuna baraka.
Jibu swali na kuuliza. Hilo neno baraka.
The same thing.
Tunarudi kwenye, subiri.
Mambo mawili the
Tunarudi kwenye neno baraka. Ili neno baraka linatokana na Kiswahili.
Hatuongei baraka, sali. Sali. Hapa kuna baraka.
Wewe basi ndio unasoma hapo. Mimi si nimekutafsiria maana ya swala kwa maana ya baraka.
Inasema wa baraka al Muhammad, baraka iko hapa. Sali Muhammad wa baraka Muhammad. Mambo mawili the same place. Nisaidie wewe kuelewa. Hapa kuna sali na kuna baraka. Mambo mawili the same thing ambayo umetoa. Hii ufafanuzi umetoa.
Ndio.
Nisaidie, Allah anasalia Muhammad vipi? Mambo ya ukora wachana nayo. Allah anasali vipi?
Haya, msikize ustadhi kidogo. Naona lugha yangu inakuwa ngumu kwako.
Jose, mimi siingilii mwalimu, ila lazima kuna mambo mengine. Unajua mimi na wewe tulikuwa Wakristo nikakuacha. Si ni kweli?
Tunazungumzia Qur'ani, mambo ya Qur'ani.
Sawa, ni sawa, tunatoa na mifano.
Hapa hakuna Ukristo. Hapa ni mambo ya Qur'ani.
Jose, tunatoa na mifano.
Allah anasali vipi?
Ndio mwalimu anakufundisha Jose, hapa tunatoa kwa mifano. Mimi nataka kitu kidogo tu alafu nimrudishie mwalimu. Anayebariki ni nani?
Soma maelezo haya.
Ngoja, sio hiyo. Kwa Wakristo anayebariki ni nani?
Anayebariki. Anayebariki. Mimi naweza bariki wewe, Mungu anaweza kubariki.
Asante. Mimi naweza kunibariki na Mungu anaweza.
Mimi naweza bariki wewe na Mungu anaweza kubariki.
Katika maombi yetu ya Kikristo sema Mungu wa mbinguni tunakubariki na kuinua jina lako. Kweli sio kweli?
Tunakubariki na kuinua jina lako.
Mnabariki nani?
Nasema mimi ngoja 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 ngoja.
Mnabariki nani?
Mimi ni ngoja ngoja.
Mnabariki nani?
Tulia. Hiyo ni watu wamekuja mzuri. Mimi ni kiumbe, ninaweza sema Mungu nakubariki. Sasa lakini Mungu anakusalia.
Unabarikije Mungu? Mungu unambariki baba.
Tunazungumzia kusali. Mungu anasali.
Unabariki Jose, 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 Jose.
Sio baraka. Mungu anasali aje? God is praying.
Sio ubishi, ndio narudishia mwalimu.
Mungu anasali.
Jose, wewe Jose, Jose, wewe unambariki nani?
That is the question. Baraka jana nayo. We are not talking about bariki.
Nataka hiyo ndio neno.
Tunaongelea kusali.
Hiyo ndio neno.
Mungu anasali.
Ndio tunataka tupate ili tuelewe ili ya kuswali.
Mungu anasali. Allah anasali.
Sawa Jose, Jose usikimbie. Wewe unambarikije Mungu?
Aya inasema ala wa malaikatu yusaluna, ala malaikatu yusaluna nabii.
Sio haya kwenye Ukristo.
Wewe niambie, Allah anasali namna gani?
Umeelewa? Umeelewa?
That's my question.
Sasa regesha maiki kwa huyo.
Allah anasali vipi?
Regesha maiki kwa huyo. Regesha maiki kwa huyo.
Sisemi baraka.
Soma sasa swala ambayo Mtume amefundisha, mpe huyo.
Ala wa malaikatu yusaluna nabii.
Mpe huyo, mpe huyo, umeeleweka. Alikuwa anataka kulifanya hili neno baraka linamhusu Mungu kwa mja wake peke yake. Kumbe wao humbariki Mungu na hawataki kueleza namna gani wanambariki Mungu.
Wanambarikije?
Huwa mnambariki vipi Mungu? Swali lililo wazi. Hebu soma hiyo swala ya mtume mwanzo.
Ili uelewe maana ya
Tunazungumzia baraka, tunazungumzia sali.
Subiri, subiri.
Sikiza, tulia mwalimu.
Ndio.
Inasema ala wa malaikatu yusalluna nabii. Ala na malaika zake wanasalia Muhammad. Niambie ala anasali vipi? Hakuna mtu anazungumzia baraka.
Haya, mpe huyo.
Hakuna mtu anazungumzia baraka.
Haya, mpe huyo.
Ala anasali vipi?
Haya, mpe huyo. Ah, soma hapo mwalimu.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad.
Subiri kidogo. Hiyo inasoma hapo ni baada ya mtume kuisoma aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Aliposoma aya hii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
maliza maelezo, maliza maelezo,
Sasa hii hadithi alipokuwa mtume sasa amesoma hiyo aya, masahaba walimuuliza hiyo swala inayozungumziwa ni swala gani? Ndio ikafundishwa hiyo hapo. Twende.
maliza yote, amalize maelezo yote,
Twende. Wewe subiri, mimi ndio subiri.
Asome moja utafsiri. Asome kwa mpito. Moja tafsiri, moja tafsiri.
Aya mpe.
maliza tu maelezo imetafsiriwa hapo.
Twende. Endelea.
Allahumma barik ala Muhammad.
Sema tafsiri.
Endelea, endelea, soma bana, maelezo iko hapo,
Subiri. Hatuendi hivyo.
Tafsiri, changing your language.
Hatuendi hivyo. Mimi ndio nimetoa hiyo. Subiri, mimi ni tafsiri. Sawa? Anza vizuri. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad
Ehe. Maana yake Mwenyezi Mungu mbariki Muhammad na watu wa Muhammad. Twende. Endelea mwalimu.
kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim
Kama ulivyombariki Ibrahimu na watu wa Ibrahimu, endelea.
wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad
Na muongeze baraka Muhammad na watu wa Muhammad
kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim
kama ulivyobariki watu wa Ibrahimu na jamaa zake Ibrahimu.
maelezo yake
Endelea.
wa salim ala Muhammadin wa ala ali Muhammad
Ehe.
kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Endelea. Nenda kwa maelezo ya aya moja kwa moja.
Kwa maelezo hakuna.
iko hapo.
Angalia vizuri.
Maelezo yako hapa. Oh Allah, send your salat. Allah salia Muhammad. Ndio maelezo.
Send your salat not
Send your salat.
Angalia maelezo moja kwa moja.
Send your salat.
Usimpe maiki mpaka nikwambie mpe maiki mwalimu.
ile nini nyingine iko wapi?
Yeye ameshindwa kutafsiri neno baraka. Na ndio mimi naliweka sawa kwamba baraka zinatoka kwa Mungu, anambariki nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Inasema hakika Mwenyezi Mungu anamrehemu nabii wake radhi naye, na malaika wanamwombea yeye.
Ndio. Ndio.
Enyi mlioamini, msalieni na mumsalimu kwa salamu.
Mpe maiki, umeelewa?
Haya ni maelezo ya mtu. Haya iko hapa.
Ngoje, ulikuwa subiri.
Ngoja, haya iko hapa. Ila la yusaluna.
Subiri, Yusufu, subiri.
Haya iko hapa. Hii ni maelezo ya mtu.
Subiri.
Maelezo ya mtu.
Wewe na wewe kwangu unataka nini?
Iko hapa. Ila la wa malaika yusaluna iko hapa aya.
Okay, ni maelezo ya mtu. Subiri. Subiri.
Aya iko kwa Kiarabu.
Subiri basi.
Wacha maelezo ya mtu.
Sawa. Umeuliza mimi ili nifanyeje?
Sasa unauliza maelezo ya mtu.
Ngoje. Umeniuliza mimi.
Basi
Subiri swali. Subiri, sikia swali langu. Umeniuliza ili nifanyeje?
nimekuuliza, nimesoma hii aya.
Ehe, ili nifanyeje? Ehe.
Ila la wa malaikatu yusaluna anabii.
Ndio. Ehe.
Allah na malaika zake wanamsalia nani? Nabii.
Ndio.
Nimekuuliza Allah anasali vipi? That's my question.
Ehe.
Simple question.
Sasa nikakutolea maelezo ukasema ni maelezo ya nani?
Wewe unatoa maelezo hapa.
Ya nani?
Aya iko hapa.
Subiri, maelezo ya nani?
Maelezo ya nani? Maelezo ya nani? Maelezo ya Al-Barwani.
Kesi imekwisha,
Ni mtu ni mnyama. Subiri, ni mtu ni mnyama.
Nani?
Baruani.
Allah anasema walia.
Baruani ni mtu au ni mnyama?
Tunaangalia mambo
Jibu swali, jibu swali.
tunaangalia wewe unaangalia alama Barwani.
Anataka jawabu kwangu kama mtu, lakini jawabu la Baruani hafanyaje?
Soma mambo ya Allah, wachana Barwani.
Mpe huyo maiki, mpe huyo maiki, mpe huyo maiki, mpe huyo maiki.
Barwani ni Allah. Barwani ni Allah. Soma mambo ya Allah.
Ninayo maika.
Ishaeleweka.
majibu ndio hiyo, kazi kuisha.
Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Hakika Allah mtukufu, hakika Allah mtukufu
Twende.
Maliza aya tunajieleza,
anamsifu nabii, rehma za Allah mtukufu na amani zimshukie, mbele ya malaika waliokurubishwa na malaika wake
Ana msifu kabisa. Naam. Ehe. Naam.
maliza.
wanamsifu nabii na wanamwombea Allah Mtukufu.
Naona. Naam.
Basi enyi mlioamini Allah mtukufu na mtume wake na mkazifuata sheria zake kivitendo, mswalieni mtume wa Allah mtukufu na mtakieni amani.
Naam. Waislamu takbir. Takbir. Endelea.
Kwa kuamkia na kumtukuza kwa namna ya kuswalia nabii, rehma na amani zimshukie, imethibiti kwenye sunna kwa aina mbalimbali.
Ndio. Naam.
Miongoni mwazo ni ewe Mola mrehemu Muhammad na watu wa Muhammad.
Naam. Waislamu takbir. Takbir. Ampe huyu huku swali la mwisho, swali lingine. Jana maiki huku kwa mwingine.
Ya mwisho salamu.
Subiri, subiri.
Salamu. Ala Waislamu wanasalimia.
Subiri, mko wengi, angalia. Subiri, subiri. Mpe huyu huku, huyu huku. Huyu huku. Tukienda Madina tunasema assalamu alaika ya
Amekufa unamsalimia.
akiwa tuko kwenye swala tunasema assalamu alaika ayuha nabii.
Unasalimia mtu amekufa. Unasalimia mtume amekufa.
Yes.
Unamsalimia kwa kaburi.
Subiri.
Unamsalimia kwa kaburi.
Kwani nini maana assalamu alaika?
Tunasema unasalimia mtu amekufa.
Ngoje, ngoje. Subiri. Nini maana assalamu alaika?
Tunasema tumie salamu.
Jibu swali. Mpe huyo.
Unasalimia mtu amekufa salamu.
Chukua maiki mwalimu, chukua maiki mwalimu. Mpe huyu maiki huku kando. Huyu huku mwisho. Waislamu takbir. Sasa ingia mwingine hapo.
Mimi naenda kazi jamani.
Usipeane maiki mwalimu. Usipeane maiki. Usipeane maiki. Usimpe maiki. Waislamu takbir. Takbir. Ameelewa hajaelewa? Ameelewa, anashika njia anaenda. Mpe huyu mwingine maiki huku kando. Usimpe, usimpe. Mpe huyu mwingine huku mwisho. Ingia hapo.
Ala nasali, ala nasalia Muhammad. Ala nasali Muhammad.
Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Hakadha. Swali lako Kialo.
Naam, ngo mzima.
Uko sawa? Swali lako?
Tusomewe Quran sura ya 66 mstari wa 8.
Naam. Nisomee alafu niongee na Waislamu kidogo tujibu swali.
66 naanzia 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlioamini, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyo ya kweli, huenda Mola wenu akakufutieni maovu yenu na kukuingizeni katika pepo zipitazo mito mbele yake, siku ambayo Mwenyezi Mungu hatamdhalilisha mtume wala wale walioamini pamoja naye.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Nuru yao itakuwa inakwenda mbele yao na pande zao za kulia na kushoto, na huku wanasema, Mola wetu tutimizie nuru yetu na utughufurie, hakika wewe ni mwenye uweza juu ya kila kitu.
Tayeb. Haya, swali lako.
Endelea na pia Quran sura ya
Wewe unapenda kuunganisha maandiko kama
4 17 na 18.
4:17-18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Nisa. Toba inayopelekwa na Mwenyezi Mungu ni ya wale wanaofanya uovu kwa ujinga kisha wakatubia kwa upesi, hao ndio Mwenyezi Mungu huipokea toba yao, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Hawana toba wale ambao hufanya maovu mpaka mauti yamemhudhuria mmoja wao, hapo akasema hakika mimi sasa natubu. Wala hawana toba wale ambao wanakufa katika hali ya ukafiri, hao tumewaandalia adhabu iumizayo.
Ya mwisho 39 54.
huwa nasikia raha akitoa maandiko tu. Akitoa maandiko anasikia raha.
39:55. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na rejeni kwa Mola wenu na mnyenyekee kwake kabla ya kukujieni adhabu, kisha hamtanusuriwa.
Sasa pia nataka tusome Biblia.
Hizo maandiko sio umezitoa zina maana, si utufundishe ama usimamishe swali lako.
Tutasimamisha swali tukimaliza hiyo.
Haya, fanya bidii, fanya bidii. Unajua tatizo lako unachukua time. Ukifika hapa wewe
Ni mic ama?
Na hiyo 1:15 Injili ya Marko, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Twende 1:15. Naam. Aha. Haya, mpe maiki.
Naam.
Uliza swali.
Sasa kulingana na hizo verse tumesoma, zinaongea juu ya kutubu,
Ndio. Ndio.
repentance in English. Kwanza kutubu
Uliza.
inamaanisha nini?
Haya, mpe huo. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tutajibu swali tu sasa hivi kwa sababu muda tuko nao mwingi, alhamdulillah, lakini pia ujumbe muhimu tuweze
Unauliza toba ni nini? Sawa. Toba ni maombi mtu anafanya kurudi kwa Mola wake baada ya kuwa amekosea au amevunja zile sheria na amri alizoziweka Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya toba. Nirudie tena, toba ni maombi ya mja kurudi kwa Mola wake kutokana na makosa ambayo amefanya kwa kuvunja zile amri na sheria za Mwenyezi Mungu alizoziweka.
Na hapo
Ama Kiswahili yangu ni ngumu, nitumie lugha nyepesi.
sio ngumu, naielewa.
Repentance is for a servant to go back after he has transgressed or committed sin against the laws that has been put there by God Almighty. Maana nyinyi mpaka muongeleshwe Kizungu ndio muelewe, na hakuna wahi imeteremka kwa Kizungu.
Sasa
Nafikiri imeeleweka, hiyo ndio maana ya toba.
imeeleweka. Sasa toba, ndiposa uweze kutubu uko, yaani unakuanga in which state ndio
No, when you are in a state of, when you are in your sound mind, you are sane, not insane. When you are in a sound mind, huwezi kuniambia mwenda wazimu atubu, anatubu nini? When you are sane is when you go back to repentance.
repentance.
Because akili timamu uko nayo, mtu mzima, we si mlevi, we si kichaa. Lazima uwe you are in a state of mind that you are sane, yaani uko timamu, ndio unarudi kwa Mwenyezi Mungu, na unakuwa ni wakati ile roho yako haijafika kwenye koo inang'olewa, maana roho huanza kung'olewa katika kidole gumba cha chini. Kabla haijafika hapa ndo unafaa utubie, lakini wakati umeona malakul mauti huwezi kusema ati unatubu, hiyo utakuwa ni unafiki. Unafaa utubu wakati umefanya ile kosa, na toba mzuri ni wakati umefanya makosa pale pale ukarealize umefanya makosa ukatubu pale, usicheleweshe. Na lau ukachelewesha ukarudi, lakini maadamu wewe hujakuwa uko sawa, uko mzima, hujaona ule malakul mauti au hujaanza kuwa miguu yako kuwa baridi na rudirudi kwa kiuno, pale ndio unafaa kurudi kwa Mungu katika kutubu.
Na pale pale umefanya yale makosa ukatubu pale pale. Na dalili ziko nyingi. Yunus alayhi salatu wasalam alivyokuwa amevunja makosa amri ya Mwenyezi Mungu ya kuambiwa aende Ninawi, akakataa, akatupwa baharini, akamezwa na samaki. Akiwa ndani alikumbuka maneno, akasema Mwenyezi Mungu, narudi kwako, hapana Mola anayepasa kuabudiwa, na mimi ni mwenye kudhulumu nafsi yangu. Na Mungu akamsikiza pale pale alipoona amekosea na hakuna otherwise, mbele kiza yuko nini, pale pale akatubu, akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini tunazosoma hiyo ambayo
Basi nafikiri imeeleweka. Mpe Maina.
kuna kitu nataka.
Sawa, mpe Maina, nitarudi kwako. Umeambiwa swali moja moja. Haya Maina. Rafiki yangu bwana.
Salim.
Katika Wakristo wa kweli huyu ni Mkristo mkweli, ila tu shida yake ni Mkikuyu, ndio shida yake, hana shida nyingine. Lakini katika Wakristo wa kweli na watu ambao unaweza kusema huyu Mkristo kweli, shida tu ni Mkikuyu.
Si makabila ni Mungu alipeana.
Kabila Mungu alipesa hata Mayahudi.
Sasa itakuwa aje shida?
Si hata Mayahudi Mungu ndiye aliwaumba.
Si ndio nimesema Mungu ametupea kabila, itakuwa aje shida?
Subiri ngoja kidogo. Sabira. Unajua kwa nini? Waisraeli nani aliwaumba?
Mungu ameumba watu wake.
Kwa nini aliwalani?
Nani Mungu? Kwa imani yako aliwalaani kwako.
Sio kwa imani yangu. Si hata Biblia inasema mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo bana, mpe.
Kwa wakati huo, uko na jua, swali yangu iko huko. Uko na jua.
Umpe huyo. 7:12 kitabu cha Yoshua. Sio mimi nasema bwana, walilaaniwa na Qur'ani nasema lu'inna alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Kwa nini? Kwa yale waliokuwa wakiyafanya, walitransgress. Mwenyezi Mungu akamwambia kunu qiradatan khasiin. Aya nyingine Mungu anasema aliwafanya manguruwe. La ilaha, walilaaniwa bwana. Ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya 60 utapata hizo habari. They were transformed into monkeys and pigs. Sasa kwa nini Mungu awafanye hivyo? Aya mpe, ashanielewa. Ashanielewa.
Acha niulize swali yangu.
Lakini tumeelewana. Sasa kabila ni Mungu aliumba, lakini tatizo ni mwenendo mliofuata.
Unajua? Ndio. Sasa ndio nasema kama wewe unasema ni shida, tena sasa shida itakuwa yako.
Kwa sababu unajua ungeniuliza shida ni nini?
Lakini wacha nisomewe.
Kwa sababu Wakikuyu wanasemanga pesa mbele gaidudha, pesa mbele Mungu baadaye. Hiyo ndo shida.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna wallahi, Mkikuyu anakuambianga pesa mbele gaidudha, pesa kwanza Mungu baadaye. Na sisi Waislamu tunasema Mungu kwanza alafu mambo mengine. Hata tukitoka nyumbani tunasema bismillahi tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata. Kwanza tunatanguliza Mungu ndio mbele. Tukiamka asubuhi kitu cha kwanza tunasema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma tana wa ilayhi nushur. Kwanza kitu chochote tunamtanguliza nani? Tumepata chakula tujakula tunasema, lakini Mkikuyu anaona chakula sema bwana siga na au mali, alafu baadaye anakumbuka kuna Mungu. Kwanza anauliza ni ngapi na chakula iko kwa meza, alafu bado shida hiyo.
Unajua hiyo sasa, hiyo mambo haina maandiko. Hiyo ni yako hiyo. Sasa hiyo ni mambo haina maandiko.
La ilaha, atwende.
Nisomee Quran 68:11.
Ndio.
68 68 11.
Haya, msome mwalimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Changamka mwalimu wangu.
64:11. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Haufiki msiba wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na anayemwamini Mwenyezi Mungu huuongoza moyo wake kuendea maliwaza mazuri, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Ndio.
Ukisoma katika nobo ya Kiingereza inasema no calamity befalls you except by the qadar, by the qadar of qadar ya Allah.
Ya qadar, ya qadar of that is what we ni kweli.
Si ni kweli? Yaani mambo yote ambayo yanafanyika
Yanakufanyika kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu.
inafanyika kwa nini?
Kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu.
Kwa elimu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na labda kama nimekosea utanikosoa, ya kwamba kitu cha kwanza kimeumbwa ni kalamu, ikaambiwa andika, ikaulizwa iandike nini, ikaambiwa mambo yote ambayo yatafanya nini, yatakayofanyika. Kweli si kweli? Sawa sawa. Sasa leo kuna mambo yanafanyika duniani, kuna vita ambayo iko Middle East, kweli?
Ndio. Ndio.
Sasa swali la kwanza, hii vita iko katika kadari ya Allah.
Ndio.
Kwanza mambo yanafanyika, Ukraine wanapigana na
Ndio. Yes. Anataka kusilimu. Oh, anataka kuuliza maswali.
sawa sawa.
Endelea, mpe tu.
Nauliza swali, hii mambo ambayo inafanyika Middle East na Russia, kwanza iko katika kadari ya Allah.
Ndio. Ndio. Ndio.
One.
Ndio.
Number two, ukitoka kwa barabara una demonstrate, unapinga ile vita, unapinga Allah ama uko sawa?
Ndio. Uko sawa kabisa.
Unapinga Allah.
Unapinga, uko sawa kabisa kwa sababu kile kyote Ni sawa sawa na mtu yani, sijui hata unasemaje, ukitoka kupinga kuprotest yale mauaji, kishaandikwa tayari ni kadara.
Good.
Jose, si hata sisi tunaamini tutakufa na Mungu ameandika kufa kwetu, si ndio?
Good. Kabisa. Kabisa.
Hii stima ikishikana hapa utakama utakimbia?
Kama kifo yangu iko hapa hata nikikimbia.
Hapana, hapana, subiri.
Nasema, ikishikana
Ngoja hivi, subiri. Ikishikana pap spark zile, utakimbia, utakimbia?
nitatoka hapa mbio.
Unataka kukimbia, lakini kama imeangukia utafanyaje?
Ndio nimeisha hapo.
Itafanyaje?
Nitakufia hapo.
Itakuchapa ukijaribu kufanyaje?
Kutoroka.
Lete swali lingine.
Ndio nimeuliza, sikiza Salim.
Imeshakusha.
Haya mambo, sikiza.
Kwa sababu hata Mungu anasema wa ma kana li nafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajala, lakini huwezi kukaa tu mimi na ndio nitakufa alafu uruke hapa kwa barabara, hata gari ikiteleza wewe tutakimbia, lakini kama imeandikwa kuna wale itawapata itawagonga na watakwenda, lakini you must try.
Sikiza.
Ni kadara imeandikwa, lakini unafaa ufanye ile what is in your ability,
Sikiza. Sio hivyo. Sisemi mambo ya kutoroka.
si ndio? Umeona eh?
Swali yangu nimeuliza.
Sasa hiyo kuprotest hiyo
Hii tulia. Hii mambo yote ambayo inafanyika. Kwanza tumekubaliana iko katika kadari ya Allah.
Jose, hii yako angalia kadara ya Mungu. Sikiza, wacha nimalize jamani.
Iko ndani. Tulia, tulia.
Jamani, ngoja mpe mic hiyo.
Ngojea Salim, tulia.
Mpe mic basi, mpe mic. Jamani, Wakristo Waislamu wanaamini nani Razak? Nani anatoa riziki? Eh? Mbona wakange kwako unafungua biashara? Na ni kadara ya Mungu amekuandikia utapata riziki. Kwa nini ufungue? Hii ni asbab. Ni asbabu, fanya asbab. Tunaamini Mungu anaruzuku. Kila Mkristo na mwendawazimu na atheist anajua man huwa razak, Allah. Lakini mbona ukai tu wala akuteremshie riziki kama mana na swala mpaka ufungue uandikwe kazi? Nuki akipata mshahara unamuuliza umepata ngapi? 20. Nani amekuruzuku? Anasema nani? Allah. Hawezi kusema kazi. Kwa hivyo hizi ni asbab. Mungu ashaandika kadara kila kitu, lakini lazima zipatikane asbabu. Ameandika vita ya Ukraine na nini, ni dhuluma na nini, hata riski mwizi mwenye kwenda kuiba, Mungu ameandika usifanyaje, usiibe, lakini akienda kuiba anaomba nani? Una swali? Mpe huyu nimsikize, narudi kwako. Mpe huyu madam. Anajua Kizungu, kwa hivyo mimi ndio sijui Kizungu. Kwa hivyo nafikiri mimi sijui Kizungu. Abdirazak ana maneno. My sister, salamu alaikum.
Salam.
Okay, what's your name?
I'm called Christine.
Grace.
Christine.
Christian. A Muslim or Christian?
I'm a Christian.
Okay, you have a question.
No, I just want to change.
You want to become a Muslim?
Yes.
Yes, takbir. And then Abdirazak, he said, she doesn't know Kiswahili, she knows English. You think I don't? I speak big. Abdirazak, if you know English of prefix, I know English of suffix. You must understand that. I'm not a simple man, man. I know how to speak bombastic English, man. Yeah, you see me, you think I'm a small man. Huh. Abdirazak. So you want to change from Christianity into Islam. What has driven or pushed you to think you want to change from Christianity into Islam? Someone has promised you something, someone wants to marry you, someone has promised you, or is you are, what is the push for you to become a Muslim?
Because I have seen I'm lost.
You have seen you are lost, eh?
Yes.
Na bado Maina anaandika hapo. Waislamu takbir. Waislamu takbir. My sister, for someone to become a Muslim, there is no any registration fee.
Yes.
There is no baptism. There is no whatever. Those mentality that people are saying if you want to become a Muslim, they will tell you to go down, they smash you with 7 eggs. Those are only lies. Islam is only to utter a word from your heart and to say with your mouth that you bear there is none has the right to be worshipped except Allah, and you bear witness that Muhammad is his messenger and Jesus is his messenger. You become a Muslim. Very simple as drinking a glass of water. Are you ready?
I'm ready.
Takbir. Sister Christine, takbir. Ai, takbiri ya wasiwasi. Islam takbiri. Mama kama huyu mmoja akiwa Muislamu, una kundi ya watu, una taifa. Wanasemanga our mothers or ladies or our women are the nation. Mama moja ni nation. Sisi wanaume hali yetu ndo inna lillahi. So can you repeat after me? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Let us repeat and then we continue in English. Ashhadu alla ilaha alla ilaha alla ilaha.
Ashhadu alilaha alilaha ala ilaha.
Waislamu, nimekumbuka kitu shekhe alitoa darsa akasema kumsilimisha mtu kwa kusema ashhadu an la, hiyo ni makosa. Ndio nimemwambia arudie, na akatoa hadithi, kwa sababu ukisema ile ashhadu umeshakata kwa ile ile shahada inakuwa imeharibika, lakini kama hujui, Mungu anasema anakusamehe. Okay, repeat after me. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu ala ilaha illa Allah wal ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
I bear witness none has the right to be worshipped except Allah Almighty.
I bear witness and has the right to be worshipped except Allah Almighty.
I bear witness that Muhammad is the servant and the messenger of Allah.
I bear witness that Muhammad is the servant and the messenger of Allah.
I bear witness Jesus, son of Mary, is the messenger and the servant of God Almighty.
I bear witness Jesus, son of Mary, is the messenger and the servant of God Almighty.
So have you said that to become a Muslim? Takbir. Waislam takbir. Waislam takbir. Okay, still bado. Why are you taking the microphone? Christine, you said your name is Christine.
Yes.
Christine who?
Christine Nambuya.
Christine Nambuya. Okay, Christine, and then in Islam also we have some beautiful names that Rehma, Sophia, Fatma, Aisha, Mariam. So when you choose that to become either Mariam, Christine Nambuya, it's only just an addition as an identity.
I want Aisha.
Waislamu takbir. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Hizi takbiri ni amesilimu, shekhe wangu amezungumza. Waislamu tumepata hapa shilingi 7,000 na shekhe alikuwa anataka 15,000. Jamani, tunataka kufanya sote dua kwa utukufu wa dada yetu amesilimu, na mbingu ziko wazi na Mungu ndio anajua kalbi yake. Ndugu yangu, habari?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Jacques Chirac.
Jacques Chirac, rais wa zamani wa Faransa.
Yeah. The former.
The former, yes, ndio huyo rais wa zamani. Wewe Mfaransa, comment ça va? Haujajua hiyo?
Labda nirudi, ni vile nilijikuta Kenya.
Okay, sawa. Una swali gani?
Swali yangu ni hii kwa Quran 4:171, ningependa nisomewe.
171.
Yeah.
Haya, mpe yenye watu wa kitabu, msiruke mipaka. Soma mwalimu, changamka, alafu nataka kurudi kwa Jose. Jose is my friend. Ni vile amekuja time mbaya.
470.
71.
All people of the scriptures, Christians do not.
Kiswahili Kizungu?
Anataka Kizungu.
Okay, English. Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. All people of the scriptures do not exceed the limits in your religion, nor say of Allah aught but the truth. The Messiah, Isa, son of Maryam, was no more than a messenger of Allah and his word. Be and he was, which he bestowed on Maryam, and a spirit, a ruh, created by him. So believe in Allah and his messengers. Say not three, Trinity. Cease, it is better for you. For Allah is the only one Allah, glorified is He, far exalted is He, above having a son. To Him belongs all that is in the heavens and all that is in the earth. And Allah is all sufficient as a disposer of affairs.
Okay, mwalimu. Sasa mimi swali ningependa, unaona kwa hii aya tumesoma imekataa hii Trinity ambayo kuna Wakristo wanafuata na imekataa kuwa Mungu ana mtoto.
Ndio. Ndio.
So hii Quran nilifundishwa tu nikiwa hapa kuwa ndio kitabu ya mwisho yenye iliteremshwa na ilipata, inasema Bible ilikuwa iko kuna vile kuna makosa fulani ilitokea.
Ndio. Iko corrupted in short.
Yaani sasa hiyo ni kitu nilipata. So swali yangu ni hii, ndio hii ikiteremshwa, obvious nilijua Wakristo wanafuata Trinity
Yes.
Na Wakristo wanasema Mungu ako na mwana, ambao hiyo iko.
Ndio.
Sasa hii Trinity nilikuwa nataka kujua iko kwa andiko gani ya Biblia, juu wa Wakristo wanafuata Bible. Na nimejaribu kusoma sijakutana na hiyo Trinity.
Hiyo hakuna neno Trinity, na Mungu alikuwa anawashtumu kwa yale wanayasema. In yaquluna illa kadhiba, hawasemi isipokuwa urongo. Ndio Mungu akawa anakanusha kwa sababu Qur'ani imekuja nyuma na hao walikuwa wanasema haya mambo mbeleni, ndio Mungu akarefute, lakini haiko kwenye aya yote kwenye Biblia hakuna.
Hata kwa andiko ya Qur'an hakuna.
Si ndio hiyo inasema, na andiko ya Qur'ani iko.
Bali sasa ilisema wanyi wa Kristo, tunaona kwa Kristo kuna
Iko Qur'ani sura ya 5 aya 73 inasema hiyo maneno. Ni vile kumeadhiniwa, sijui kama utakuja kesho.
sasa ndarauka inshallah.
Utakuja saa 10:30 utakuwa hapa na mimi utanipata Mungu akipenda kama sitokuwa nimekufa.
Ndakuja majaliwa.
Jose, kesho inshallah utawahi? Utawahi Jose? Promise yala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Teni mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.